Mtanisamee niseme kwa Kiswahili ndio msikie. Hii kamba haina mwisho, inaenda hadi huko mwisho, inazunguka, haina mwisho, hamwezi ona mwisho. Alafu hapa kwenye microphone inaanzia, haya ndio maisha tunaishi, hii ndio maisha yetu hapa duniani. Alafu ile ya kwenda huko hadi haina mwisho, hiyo ndio maisha tutaishi mbinguni. Sasa kitu ambayo inanishangaza ni kwamba decision tuna make ama tunachukua kwa hii muda mfupi tu ndio inatufanya tuishi maisha yote katika furaha ama maisha yote katika giza. Mjane, mmenisikia? Lakini siku hiyo nilihubiri kuhusiana na kwamba katika Kristo hatuogopi kifo, kwa sababu tukitoka katika hii maisha kuna maisha mengine ambayo tunaishi. Na kwa siku hiyo kuliokoka watu 10, na nilihubiri kwa dakika 10, watu 10 wakaokoka na wakabatizwa. So ilinifanya nisahau yale ambayo yalitendeka, kwa sababu najua kuna mahali pengine ambapo tutaishi. Praise God. Now, I wanted to share a message that I can call the victory over death, that we can, let us go in the book of 2 Timothy, Timotheo wa pili, 2 Timothy chapter 1 verse 9. Someone who has an English Bible can help us to read 2 Timothy chapter 1 verse 9 and 10.
Who has saved us and called us with an holy calling, not according to our works, but according to his own purpose and grace, which was given us in Christ Jesus before the world began, but is now made manifest by the appearing of our Savior Jesus Christ, who has abolished death and has brought life and immortality to light through the gospel.
Yes. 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 Amen. Can you read us in the book of Romans, Romans chapter 6 verse 23?
Amen.
I want us to read and to know what is death and the difference between death and everlasting life or eternal life. Romans chapter 6 verse 23.
Romans 6:23. For the wages of sin is death,
For the wages of sin is death.
but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
Amen. Thank you.
Amen.
God bless you.
Amen.
Now, we can see in the book of Genesis whereby when God finished to create humankind, he gave them authority or to be able to rule. Now you see, humankind was created to rule the world, was created to be able to rule what God has already created. Last time I told you that we were not created for the environment, but the environment, what we see, has been created for us. You see, God first created everything that we need so that wherever he finished to create a humankind, he will be able to live in a world that God has already prepared for him to live in. Most of the time we believe that and we think that living a Christian life is about to struggle to get or to struggle to make God to do something. But living a Christian life is being in an opportunity to enjoy what God has already created for us to live in. I'm saying Adam had an opportunity to rule, or an opportunity to be able to rule everything that God has created. Now, the problem, God told Adam, if you eat on the tree of good, that is the knowledge of good and evil, surely you will die. Now you see, death before the sin of Adam, death has no power. But because Adam sinned, the power of death rises in the humankind, and that we are able to die. There is two different death that the Bible talks about. One, there is a death that is not a physical death, but a spiritual death. Did you know that Adam alipomaliza kufanya dhambi, aliishi miaka 930. Na Mungu alimwambia ukikula unakufa, lakini bado aliishi miaka 900. Inamaanisha kwamba kifo Mungu alisema sio kifo ya mwili, lakini kifo kwa Kiebrania death inamaanisha ni kutengana, utenganisho. Yaani Adamu alipotenda dhambi alitenganishwa na Mungu. There was separation between God and Adam. That is the death that the Bible talks about. And there is the death that we think that everyone here, kila mtu hapa anaogopa kukufa.
Hapa nikikwambia nataka leo tutembee, tuende kutembea kwa makaburi, utakubali kwa sababu makaburi ni mahali tunaogopa. Kila mtu hapendi kufa. Watu ambao hawakutaka kufa walikufa. Hitler aliua mamilioni ya Wajews, alikufa. Wale ambao tunajua walikuwa watu wakubwa, wamilionea, walikufa. Kifo hakichagui. Death is forever. Death is careless. Death has no respect. One day you will die. Hiyo ni kitu hatupendi kuambiwa, lakini siku moja utakufa. One day you will die. But I'm not talking about the spiritual death. I'm talking about the physical, the death that we can die. There is death anxiety. People are not happy because they have lost their loved one. Every time that we think about death, our mind is in fear. Our mind is in trouble because we don't want to die. Everyone wants to live. But you see, death is there. Nilikuwa nasoma kwa internet nikakuta thousand of people, thousand every week, thousand and thousand. Watu wana kwa dakika kama saa hii ninaongea tu, watu wanakufa wengi. In the book of Romans chapter 6, the Bible says that the death come because of sin. Now you see, death was not there, but because of the sin of Adam, now we can die. Ukifanya dhambi, Biblia inasema utakufa. Ilikuwa ni muhimu sana Mungu auwe wale ambao walitenda dhambi, kwa sababu nilipokuwa hapa niliwaambia kulikuwa na haki ya Mungu kwa mkono na kulikuwa na upendo wa Mungu kwa mkono mwingine. Haki ya Mungu inasema ya kwamba ukitenda dhambi unakufa, lakini upendo wa Mungu unasema kwamba hata kama ametenda dhambi, mimi ndio nitakufa. Haki ya Mungu inataka mtu alipishwe kile ambacho alitenda, lakini upendo wa Mungu hutaki mwanadamu aangamie. Can you imagine a God coming to die for us? And that is what the Bible called a mystery. It was not, it doesn't make sense how God can die for human beings. But God has to satisfy his justice and also satisfy his love. Because the justice said that you have to die. That's why God had to come on this earth to die for our sin. Hallelujah. Ugukiranuka kw'Imana kwari gukeneye ko dupfa kubera ko twakoze ibyaha, ariko urukundo rw'Imana nirwo rwatumye Imana ipfa kugira ngo twebwe ntidupfe. Byari bikeneye ko umuntu abasha gupfa kugira ngo undi abashe kubaho. Imana yonyine iraza irapfa kugira ngo wowe ubashe guhabwa ubugingo bwayo muri Kristo Yesu. And the Bible says that when he will appear, we will look like Jesus. So we have the hope that this body will be transformed and we will look more and more glorious like Jesus Christ. We have a body that cannot be sick. We have a body that cannot be painful. We have a body that is not limited.